Nikukaribishe mwanamichezo popote pale ambapo unaendelea kuiangalia A-Africa TV. Mimi ni mwanamichezo wako Kasid Fulgence na ninayo taarifa fupi kuhusiana na klabu ya Simba dhidi ya michuano mikubwa kabisa barani Afrika, tukizungumzia klabu bingwa Afrika. Kikosi cha wachezaji 24 ambao wameondoka muda huu kwenda Zimbabwe ambako watacheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya FC Platinum ya kutoka pale nchini Zimbabwe. Wachezaji walioondoka katika kikosi hicho ni pamoja na magolikipa yupo Aishi Manula, Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya. Kwa upande wa defenders, kwa maana mabeki, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Ibrahim Ame, Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa Kitasa. Lakini katika upande wa viungo wa kati midfielders tunaye Jonas Mkude, Chumvi wakimuita hivyo, lakini Mzamiru Yasin, Saidi Ndemla, Tadeo Lwanga, Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Kahata pamoja na Clatous Chama. Lakini katika upande wa strikers washambuliaji yupo John Bocco captain, Meddie Kagere, MK14 pamoja na Chris Mugalu, Miraji Othmani, Luis Miquissone pamoja na Ibrahim Ajibu. Hao ndio wachezaji waliounda kikosi cha watu 24 kutoka Tanzania kwa upande wa Simba kuelekea Zimbabwe kukabiliana na Platinum. Lakini tuangalie kabla ya kwenda kukutana na Platinum, Simba walikutana na timu ya Plateau FC kutoka pale nchini South Africa, Afrika ya Kusini, na wakaweza kupata ushindi wa bao 1-0 wakiwa pale South Africa, na walipofika nyumbani wakirejeana na timu hiyo ya Plateau, Simba ikalazimishwa kutoka sare ya bila kufungana kwa maana ya bao 0-0, na matokeo hayo basi yakaipa Simba nafasi ya kusonga mbele hatua inayofuata, na ndio hatua ambayo wameondoka mchana wa leo kwenda kuifuata timu ya Platinum FC. Lakini kabla ya mchezo huu, timu ya Platinum ikishiriki katika ligi kuu ya nchini humo iliweza kupata kichapo cha bao 2-0 kutoka kwa timu ambayo iliitoa timu ya Simba katika michuano ya klabu bingwa Afrika msimu uliopita katika raundi ya kwanza, na hiyo sio wengine ni Etoile du Sahel ambao waliicharaza Simba na kuiondosha katika michuano hiyo kwa msimu uliopita. Lakini sasa wamefaulu kupita katika raundi hiyo na wanakwenda kukutana na Platinum, unatarajiwa kuchezwa tarehe 23 ya mwezi wa 12 2020, na hii itakuwa ni majira ya saa 11 za jioni kwa nchi ya Zimbabwe, lakini pia kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini mchezo wa marudiano utafanyika tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2021 ambapo Simba wataikaribisha timu ya Platinum. Mimi sina la ziada kutoka hapa A-Africa TV Michezo. Kasidi Fulgence, bye.